Moja kati ya story ambayo tunayo siku ya leo ni story ambayo inamhusu msanii wa muziki wa Bongo Flava, hapa namzungumzia Ben POL. E bwana, kama ambavyo tunafahamu ni kwamba Ben POL yupo kwenye mahusiano na mwanadada mrembo kabisa kutokea pale nchini Nairobi. Hapa namzungumzia Anerlisa, na tangu aingie kwenye mahusiano kumekuwa kuna story mbalimbali ambazo zilikuwa zikiendelea mitandaoni zikisema kwamba Ben POL amefuata pesa kwa yule dada, Ben POL sijui analelewa, Ben POL na nini. Lakini jana kupitia Clouds alifanyiwa interview na kitu ambacho alikisema ni kwamba alisema yeye ameingia kwenye mahusiano na Anerlisa bila kujua chochote kinachomuhusu. Yaani alikuwa hajui kama ni mwanamke ambaye ana pesa, hakuwa anajua kama ni mwanamke ambaye labda ana umaarufu fulani, alikuwa anajua ni mtu wa kawaida tu. Kwa aliingia kwenye mahusiano naye, na baada ya kuingia kwenye mahusiano naye ndo akaja akajua hivyo vitu vingine ambavyo watu wanasema kwamba yeye ndo kavifuata huko. Kwa anasema hakufuata pesa, yeye aliingia naye walipendana yani. Kwa hiyo moyo ndo ulimfanya akaingia naye kwenye mahusiano, masuala ya pesa alikuja kuyakuta baadaye na wala hamtegemei kwa chochote. Lakini pia aliongeza kwa kusema kama hatufahamu basi leo ndo tujue kwamba tayari ameshalipa mahari pale, na hakutaja kiasi cha mahari ambacho amekitoa, lakini alitaja tu baadhi ya taratibu ambazo zinatakiwa zifanyike unapokuwa unataka kumchukua mwanamke ama kumlipia mahari. Kwa hiyo kabla ya mahari kunakuwa kuna taratibu fulani ambazo zinatakiwa zifanyike. Kama ni Mtanzania halisi kabisa, nafikiri unakuwa unafahamu kiukoo ama kifamilia au na nini, kunakuwa kuna taratibu fulani hivi ama kikabila zinakuwa zinatakiwa zifanyike. Kwa hiyo yule Anerlisa ni Mkikuyu, kwa kule kwao Kikuyu mwanamke anapokuwa anataka kutolewa mahari lazima kuna taratibu zifuatwe kwanza kabla ya mahari. Na amesema katika taratibu hizo ambazo zimefanyika, cha kwanza kabisa kuna kifungua mlango. Kwa hiyo hicho kifungua mlango ukifika pale unatoa kifungua mlango ambacho kifungua mlango tu ametoa mamia ya ng'ombe yani. Hicho ni kifungua mlango kabla ya mahari. Mahari bado hajatoa hapo. Kwa hiyo kifungua mlango katoa mamia ya ng'ombe, ambapo mahari aligoma kuitaja ni shilingi ngapi kulingana tu na yeye mwenyewe hakuona kama ni sawa kutaja mahari ambayo alimtolea mke wake mtarajiwa Anerlisa. Bwana, hii ni Bongo5 TV, mimi naitwa Angel Mas.